Sehemu ya 22.
Na kukaribisha katika sehemu nyingine kabisa ya simulizi inayokwenda kwa jina la Baikoko. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tumeishia pale ambapo Asia alikuwa amefanikiwa kugundua kuwa Sudi alikuwa na mahusiano na Angel. Asia akawa amepaniki kabisa, na katika dakika za mwisho kabisa tuliona kuwa Asia akawa amedhamiria kuondoka, lakini Sudi akawa akimkataza. Katika purukushani za hapa na pale, ikatokea kuwa Asia akawa amemsukuma Sudi. Sudi akawa ameenda kuanguka na kujigonga kwenye pembe ya kitanda katika eneo la kichwa. Na baada ya hapo Asia akawa akijaribu kumkimbiza Sudi hospitali. Tuendelee. Katika wakati ambao Sudi ameingizwa wodini, Asia bado akawakilia sana, lakini haikuchukua muda sana. Daktari akatoka na kumwita Asia ofisini, kisha akamwambia kuwa kwanza ningependa nikupe pole tu na ningependa kukuhakikishia kuwa mgonjwa wako yupo salama kabisa. Labda jambo moja, pia umekuwa na bahati sana kwamba mgonjwa wako tumempokea na kumtibu bila kuwa na milolongo mingi, kwa sababu kitaratibu na kitabibu, kwa utaratibu wa nchi yetu hatukutakiwa kumpokea mpaka uje na maelezo kutoka polisi. Lakini mgonjwa anaendelea vizuri kabisa kabisa, amepata majeraha madogo tu na maumivu kiasi ambayo yalimpelekea kupoteza fahamu. Hapa Asia akavuta pumzi ndefu na kuishusha, angalau likawa limefikia pazuri hili swala. Mara baada ya kutoka kwenye ofisi ya daktari, Asia akawa anafikiria kuondoka kabisa pale hospitali, amwache tu Sudi pale pale, aondoke zake, kutokana na kwamba alikuwa bado ana hasira na Sudi. Akatoka mpaka getini na kuita bodaboda ili aondoke, huku akijisemea Asia, maadam ni mzima atajua mwenyewe, ngoja tu mimi nichukue begi yangu, nitajua kwa kwenda mimi. Bodaboda ilipofika akapanda Asia na kuanza kurudi nyumbani. Mara baada ya kufika nyumbani akachukua begi lake, lakini kabla hajaondoka akarudi na kukaa kitandani akalia sana Asia. Mwishowe akaona haitakuwa busara kama ataondoka akimwacha Sudi akiwa bado hospitali, licha ya kuwa alikuwa bado sana na hasira dhidi ya Sudi. Akawaza na kuwazua, kisha akaishika simu ya Sudi na kujaribu kuifungua ili ajue mambo mengi zaidi, lakini ilikuwa na password pia. Na wakati wote huo ilikuwa bahati sana upande wa Sudi. Alikuwa hajaanza bado kuitumia simu ambayo alikuwa amepewa na Bi Hanifa, wala hakuwahi kuitoa tena mbele ya Asia, wala hakuwahi kuitoa mbele ya Asia. Ni ile simu ambayo alipewa Sudi kabla hata hajajua kuwa Bi Hanifa ni mama yake na Asia. Asia akairudisha simu ya Sudi mezani, kisha akatoka tena na kukodi bodaboda. Alikuwa amesha amria kurudi tena pale hospitali kwa Sudi. Mara baada ya kujishauri kwa muda mrefu kidogo kuwa haitakuwa vyema sana akiondoka akiwa amelazwa Sudi. Asia akarudi mpaka pale hospitali na akawepo pale pembeni ya Sudi, huku akimtazama na kulia mno. Wakati mwingine Sudi ni mwanaume ambaye alikuwa anampenda mno, hivyo haya ambayo alikuwa yanatokea wakati huu lilikuwa ni pigo baya sana kwake. Ilipotimia majira ya saa 4 na madakika usiku, Sudi akawa amepata fahamu. Alipopata fahamu tu, Asia alikuwa amekwisha kusinzia pembeni yake. Alipoamka Sudi akamshika kichwani Asia ambaye alikuwa kwenye kiti huku akiwa ameinamisha kichwa chake kitandani na kulala. Sudi akamshika kichwani Asia huku akitokwa na machozi pia. Mara baada ya kushikwa kichwani Asia akawa ameshtuka na kutoa mkono wa Sudi kutoka kichwani mwake. Sudi akazungumza, Asia, naomba usiniache mke wangu, usifikirie kuniacha tafadhali. Nakiri mke wangu, sikukusudia haya yote kutokea. Naomba nipe nafasi nikuelekeze ni nini hasa ambacho kilitokea. Alipoongea haya Sudi, Asia akaangalia pembeni kujifanya kuwa alikuwa msikilize kabisa Sudi, lakini Sudi akaendelea. Kiukweli nililishwa madawa ya kulevya mimi. Alipotamka kauli hii hapa, Asia akaonyesha kushtuka kidogo na kumtazama usoni Sudi. Sudi ambaye akaendelea, ndiyo Asia, alikuwa ameniomba namba na kiukweli hata mimi sikuweza kumnyima, sababu nilikuwa na shauku ya kujua ni nini hasa ambacho kilikuwa kinaendelea kati yenu mke wangu, mpaka mnafikia hatua ya kugombana ndani ya mahakama. Na pia alikuwa akinishutumu kuwa ulimchoma Rama. Nikahisi na sababu nyingi huenda za kukujua vizuri zaidi mke wangu. Alikuwa akiongea Sudi hapa, hata Asia akaonyesha kumsikiliza Sudi. Sudi akaendelea, siku moja nakumbuka ni kweli nilifika mpaka nyumbani kwake kwa ajili ya kujua kweli, lakini ndipo akawa amenilisha madawa ya kulevya. Nilikuja kushtuka ikiwa ni asubuhi. Nilikuwa sikumbuki kitu chochote kile ambacho kilikuwa kimetokea usiku wa siku ambayo imepita. Na nakiri wazi, ndio ile siku ambayo nilikupigia simu na kukudanganya kuwa nilikuwa nimekamatwa, lakini ukweli tukio lenyewe lilikuwa hivyo mke wangu. Asia alikuwa bado akiendelea kumsikiliza kwa makini sana Sudi, licha kuwa hasira yake bado ilionekana kuwa juu sana katika wakati huu. Sudi akaendelea, niliporudi nyumbani ndio akawa ameanza kunitumia picha za kunionyesha nikiwa nafanya mapenzi na yeye, lakini mimi sikumbuki hata ni nini kilitokea. Asia wangu, naomba niamini. Alikuwa akiongea Sudi huku akilia. Wakati huo hata Asia na yeye alikuwa ameanza kutokwa na machozi. Akaendelea Sudi, kuanzia hapo akaendelea kunitisha kuwa atazisambaza, na kwa namna yoyote ile mimi sikuwa tayari wewe uzipate zile picha, sababu sikuwa tayari kabisa kugombana na wewe. Nilikuwa siwezi kukuambia ukweli pia juu ya yale ambayo yalikuwa yamenipata, lakini Asia wangu, naomba unisamee, sikutarajia wala sijawahi fikiria kukusaliti mimi. Usiondoke nyumbani Asia mama, kama utahisi huwezi kunisamee katika hili basi mimi ndio. Kabla hata hajamaliza kuongea Sudi, Asia akamfunga mdomo Sudi kwa kiganja chake kisha akamkumbatia huku wote wakiwa wanalia. Asia akamwambia Sudi, nakupenda mume wangu Sudi. Sudi naye akadakia, nakupenda mke wangu. Wakakumbatiana kwa muda sana huku wote wakitokwa na machozi. Na baadaye Asia akajitoa kwenye mikono ya Sudi na kumuuliza, unaendeleaje mume wangu? Alikuwa akimuuliza huku akimfuta machozi kwa kiganja chake Sudi. Sudi akajibu, najisikia maumivu tu kidogo kwa mbali ya kichwa, nahisi ni kama kikubwa balaa. Aliongea na kutania kidogo huku akitabasamu Sudi. Kisha wote wakacheka na kisha Asia akamwambia Sudi, naomba nisamee, sikukusudia kukuangusha. Sudi akadakia, usijali bwana, sema una manguvu mengi au ni mwanangu huyo? Alitania Sudi, wote wakacheka. Sudi akawa amefanikiwa kuliweka sawa hili na kulimaliza. Ukweli ukamweka wazi, hakika ukweli mweka mtu wazi. Licha kuwa kisasi kilikuwa kimeamka kwenye moyo wa Asia, alikuwa muda wote akijiapiza kuwa atalipa kisasi kwa Angel, licha kuwa alionekana ni kama ni mtu ambaye alikuwa sawa kabisa mbele ya Sudi. Kesho yake mapema sana, kutokana na hali ya Sudi kuwa ilikuwa vizuri kabisa katika wakati huu, Sudi akawa ameruhusiwa kutoka hospitali na kurudi nyumbani. Lakini katika wakati ambao wamefika tu nyumbani, Asia akamwacha Sudi ndani na kuahidi kuwa anaenda kununua mahitaji madogo madogo kwa ajili ya kuandaa chakula cha siku hiyo. Alipotoka Asia akiwa njiani, ndipo akampigia simu Angel na kumwambia, Angel, kiukweli limeniuma sana hili swala, niwe muwazi tu, lakini sipo tayari wewe utende dhambi, usiitoe hiyo mimba tafadhali. Na ikiwa dini inaturuhusu kuolewa watu zaidi ya wawili, zaidi ya mmoja, wawili, watatu mpaka wanne, mambo ya hapa ambapo yamefikia, nadhani tuelekee tu huko huko. Kama tutaolewa basi tuolewe kwa pamoja, lakini mimba usiitoe. Omba tu talaka yako kwa Rama, akupe talaka akiwa huko huko jela. Basi tuolewe tu pamoja, licha ya kugombana hapo kati, lakini tumetoka mbali sana mimi na wewe Angel, nadhani unajua, tunajuana vizuri sana. Yalikuwa ni maneno ambayo yalimshtua sana Angel, akashangaa na kupigwa na butwaa kweli kusikia maneno haya kutoka kwa Asia. Angel akamwambia Asia, kweli shoga yangu umebadilika, umenifurahisha sana Asia. Kweli tuolewe tu pamoja, tutamhudumia pamoja Sudi. Bahati nzuri sisi wote ni wajawazito, siku si nyingi wote tutajifungua pamoja. Tutapishana kama mwezi tu kwa mujibu wa Sudi. Aliendelea kuongea Angel bila kujua kuwa Asia kusikia maneno haya moyo wake ulikuwa ukiwaka kisasi zaidi. Asia akacheka kidogo na kumwambia Angel, oh, kumbe watoto wetu watakuwa ni mapacha eh? Itabidi tuonane shoga yangu ili tupange mambo mengi zaidi. Angel akajibu, kweli aise, natamani tuonane hata kesho. Asia akajibu, kwa kesho sidhani mimi, labda tuonane kesho kutwa jioni, hata maeneo ya Coco Beach pale safi, ila usimwambie Sudi sasa mwenzangu, asijue kuwa tunakutana, atakuwa na wasiwasi kidogo. Aliongea Asia. Wakati huo Angel naye akadakia, kweli Coco pazuri pale mwenzangu, siwezi kumwambia, sema itabidi iwe mida ya saa 8 8 hivi tuwe tumefika ili tule na miogo pale. Akamaliza kuongea Angel, wote wakacheka na kuagana, kisha Asia akakata simu. Alipokata tu simu, Asia akawa akijisemea, mpuzi wewe, sasa nitakunyosha, yaani mimi niwe mke mwenza na wewe. Haya, tusubiri hiyo kesho kutwa ifike ndio utajua. Aliongea Asia kisha akaelekea moja kwa moja mpaka gengeni. Akanunua vitu Asia na kurudi nyumbani, kisha wakawa wakipika chakula pamoja na Sudi. Wakasaidiana, lakini wakati huu Asia alikuwa kawaida kabisa, na hata wakati mwingine Sudi akajikuta akijishtukia mwenyewe na kukosa amani kabisa. Lakini Asia alikuwa kwenye hali ya kawaida kabisa, ni kama hakuna ambalo lilikuwa limetokea. Lakini ndani yake alikuwa amebeba kisasi kizito sana dhidi ya Angel. Siku hii walikuwa pale nyumbani muda wote, huku Sudi simu yake akiwa ameiweka kwenye flight mode. Alijua ni kwa namna yoyote ile kuwa ni lazima Bi Hanifa angempigia simu ambayo huenda ingeamsha migogoro mingine na Asia, jambo ambalo hakuwa tayari kabisa kuliona likitokea. Ndio maana akawa ameamua kuweka flight mode Sudi. Sudi wakati huu sasa akaona ndio wakati mwafaka sana wa kubadilisha hata namba ya simu ili kuepusha huu usumbufu huenda na migogoro ambayo inaweza kujitokeza hapo mbele. Kesho yake majira ya saa 5 asubuhi, Sudi akatoka na kuelekea kwenye ofisi yake, lakini siku hii mara baada ya kufika pale ofisini akapigwa na butwaa. Gari ya Bi Hanifa ilikuwa imepaki mbele ya ofisi yake. Sudi akajisemea, huyu mpuzi amepafahamu vipi hapa? Au nimekosea tu? Huenda atakuwa sio yeye. Akaanza kusogea taratibu Sudi huku akichungulia ndani ya gari kwa kuibia. Lakini alipokaribia tu zaidi lile gari, macho yakawa yamegongana moja kwa moja na macho ya Bi Hanifa ambaye Akawa akitabasamu. Sudi moyo wake ukashtuka mno na akataka arudie pale pale asifungue hata ofisi, lakini Bi Hanifa akamwita Sudi huku akifungua mlango wa gari yake na kutoka. Sudi! Aliitwa Sudi ambaye akageuka kwa hasira na kumtazama Bi Hanifa, kisha akaitikia, nini? Bi Hanifa akamwambia Sudi, naomba usogee tuongee basi, mbona kama unataka kuongea tena? Mara baada ya kuniona ina maana unataka uahirishe hata kufungua ofisi. Alafu hapo kichwani umefanya nini? Hapo Sudi akabaki akiwa ameduaa tu, amepajua vipi hapa huyu mpuzi? Sudi akauliza, tuongee nini na umepajua vipi hapa wewe? Lakini Bi Hanifa akamwambia, njoo tuongee bwana, nipe dakika 10 tu. Baada ya hapo nitaondoka mimi. Sudi akasogea na kufungua ofisi yake kisha wakaingia mpaka ndani. Mara tu baada ya kuingia ofisini, Bi Hanifa akawa akitazama huku na huko kisha akamwambia Sudi, oh, kumbe wewe ni fundi mzuri sana tu. Sudi akadakia, sema kilichokuleta hapa bwana. Bi Hanifa akakaa kwenye moja ya sofa ambazo zilikuwepo na kumwambia Sudi, usiwe mkali mkali hivyo bwana. Asia anaendeleaje? Sudi akajibu kuwa anaendelea vizuri. Ndipo Bi Hanifa akaongea tena, labda nisipoteze muda sana Sudi, nizitumie vizuri dakika zangu 10 kwa kwenda moja kwa moja kwenye swala ambalo limenileta. Kwanza nimekupigia simu sana ukawa haupatikani mpaka nikawa na wasiwasi toka jana. Alafu nimekuletea hela kwa ajili ya ofisi yako, japo nadhani kwa maeneo haya ni kweli haiwezi kuwa vizuri, lakini nakumbuka uliniambia kuwa unataka kufungua ofisi maeneo ya Magomeni. Yes, sio mbaya, nimekuletea milioni 6.5 hapa. Nadhani unaweza kutafuta fremu ukalipia angalau kwa miezi 6. Alafu baada ya hapo nitakuongezea na hela ya kununua vifaa ukishalipia fremu. Ila ikiwa fremu ya biashara labda itakuwa ni bei juu zaidi, nadhani tutawasiliana. Unaweza lipa kwanza hiyo, alafu tutaongezea tena nyingine ndani ya siku 2 hizi. Alikuwa akiongea Bi Hanifa huku akiingiza mkono wake kwenye pochi kisha akatoa hela. Lakini Sudi akamwambia, nisikilize kitu kimoja, nakuheshimu sana na ninatamani sana sapoti yako, lakini kwa sasa sihitaji tafadhali. Hapa Bi Hanifa akashtuka sana na kumuuliza, hutaki? Kwa nini sasa mpenzi wangu? Hawezi kujua kwa sasa Sia, niamini tafadhali. Aliongea Bi Hanifa huku akinyenyuka ambapo alikuwa amekaa na kumsogelea Sudi. Sudi ambaye kusikia maneno haya tayari uso wake ulikuwa umekwisha kubadilika tena. Usithubutu kujaribu tena kuniita mimi mpenzi wako, naomba niruhusu tu nikuheshimu kama mama mwanamke wangu. Shida nini kwani unataka tuendelee na huu upuuzi ikiwa tulifanya makosa bila kujua, ndio tumekwisha kujua sasa. Kwa nini tusiyafanye hayo ambayo tulishafanya yaishe tu? Tuyafanye mambo ambayo yapo serious kwa wakati huu na yapo sahihi. Aliongea mengi Sudi, lakini maneno haya yakawa ni kama hayakufua dafu kabisa kwa Bi Hanifa ambaye bado akawa akimsogelea Sudi na kutaka kumkumbatia, lakini Sudi akamsukuma kisha akamshika mkono wake na kumtoa mpaka nje. Akamwambia, usithubutu kurudi tena hapa na kuonya. Akaongea Sudi na kurudi ndani, kisha akachukua mkoba Bi Hanifa na kutoka nao nje, akamkabidhi mkoba wake, kisha akarudi tena ndani akiwa amevurugika mno. Amepajuaje hapa tena mjinga huyu? Ah, anataka kuniletea matatizo mengine tena mimi. Mtu mzima lakini mjinga kabisa. Vipi Asia akimkuta hapa? Anataka kuniletea nini mimi? Wakati huo Bi Hanifa akawasha gari yake na kuondoka kwa vurugu sana, akiwa amekasirika sana kwa yale ambayo alikuwa amefanyiwa na Sudi. Alihisi kuwa alikuwa amechezewa rafu.
Ilipotimia majira ya jioni, Sudi akawa amerudi nyumbani na kumkuta Asia akiwa pale nyumbani. Bado alikuwa kwenye hali ya kawaida sana. Mara baada ya chakula, Asia akamwambia Sudi, naomba nisaidie hela kidogo kesho mume wangu. Kesho nataka niende nikamwone yule daktari pale Muhimbili, maana kichwa kibado kimeendelea kuniuma sana. Sudi akamwambia basi itabidi tuende wote. Lakini Asia akakataa kabisa na kumwambia Sudi, usijali bwana, nitaenda mwenyewe tu, sio kwamba ndo nimetingwa kiasi cha kushindwa kwenda mwenyewe, hapana. Hata hivi angalau natakiwa kutumia nafasi hii kuhudhuria kazini zaidi, hujahudhuria siku nyingi sana. Wateja wanaweza anza kuhisi kuwa haupo serious ujue. Sudi akajibu, ni kweli aisee, nimezingua zingua sana hapa katikati. Akaongea Sudi na kumwambia Asia, nitakuachia asubuhi basi kesho hela kabla sijatoka. Asia alikuwa ameamua kumdanganya Sudi, lakini uhalisia siku hiyo ndio siku ambayo alikuwa amepanga kuonana na Angel mke wa Rama. Kesho yake asubuhi Sudi akatoka na kumwachia 45,000 Asia. Kisha akatoka na kwenda kazini kwake, na ilipotimia majira ya saa 6 na madakika ndipo Angel akawa amemjia kichwani, akaamua kum-unblock, kisha akampigia simu Angel na kutaka kumjulia hali. Lakini katika nyakati zote ambazo alikuwa akijaribu kumpigia simu, simu ya Angel ilikuwa haipokelewi. Wakati huo Angel ndio wakati ambao alikuwa anajiandaa kwenda kuonana na Asia. Na Sudi alipojaribu kumpigia simu akajua ni kwa sababu Asia ameridhia waolewe pamoja, ndio Sudi anataka amuombe msamaha. Akawa anavimba kidogo na yeye Angel huku akijisemea, sipokei simu yako leo, utapiga mpaka ukome hapa, mpaka usiku ndio nitaongea na wewe. Alikuwa akijisemea Angel huku akijiandaa kutoka kuelekea Coco Beach kuonana na Asia. Wakati huu Asia alikuwa tayari yupo njiani. Ilipotimia majira ya saa 8 na dakika 17, tayari Asia alikuwa amekwisha kufika maeneo Coco Beach ambapo walikuwa wamekubaliana kuonana na Angel. Na alipofika Asia akampigia simu Angel. Angel ambaye akamwambia kuwa yupo maeneo ya Mbuyuni, hivyo dakika chache sana angekuwa pale. Ni kweli haikupita hata muda sana akawa amefika pale Angel. Alipofika tu Angel, Asia akamchangamkia mno. Asia alikuwa ni mwingine kabisa kabisa tena, kama sio yule Asia wa siku zote. Wakasalimiana kwa kukumbatiana mara nyingi sana, jambo ambalo likampa amani sana Angel kuona kuwa Asia amempokea na kutaka waingie kwenye ndoa ya pamoja, wakiwa wanakaribishana kwa moyo mmoja vile, bila kujua kuwa kumbe Asia alikuwa akifikiria kisasi tu moyoni mwake. Alikuwa anafikiria kumuua kabisa Angel siku hii. Mara baada ya salamu za hapa na pale, Asia akamshika tumbo Angel na kisha akamwambia, mimi nimekuzidi miezi, lakini wewe naona tumbo limekuwa kubwa zaidi, umebeba mapacha nini mwenzangu? Walikuwa wanataniana tu, lakini mwishowe Asia akamwambia, tuchukue miogo hapa mwenzangu na mishikaki na chili kwa wingi sana, alafu tupande mpaka kule juu kule. Angel akajibu, kweli mwenzangu. Wakaagiza miogo na mishikaki, kisha Asia akachukua na ice cream mbili. Kisha wakashika njia kuelekea upande wenye miamba mirefu ambayo imesimama pembeni ya bahari ya Hindi katika fukwe za Coco. Itaendelea, tukutane katika sehemu inayofuata ya mkasa huu wa kusisimua uliotungwa na kusimuliwa nami mtunzi wako mahiri na msimuliaji wako ninayekwenda kwa jina la Lusajo Oland.
Napatikana kupitia WhatsApp namba 0652684407, lakini pia unaweza kunipata kupitia ukurasa wangu wa Instagram, natumia Oland_VFX, yani OLAND_VFX. Lakini pia unaweza kutupata kupitia ukurasa wetu wa Instagram, tunatumia Jabali_media. Asante kwa kuwa pamoja nasi kupitia Jabali Media. Ikiwa bado huja subscribe, ningependa kutumia nafasi hii kukukumbusha usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia. Asante kwa kuwa pamoja nasi kupitia.